Asifiwe. Mabachela wote wa kike na wa kiume, mwombeni Mungu sana sana apate wenza, awape wenza wenu ambao wanatoka kwake kweli. Kila mshirika jiungamanishe na ushirika wa kweli, acha kubipubipu. Kubipu ni kufanyaje? Ana bipu bipu, acha kubipu bipu. Jishikamanishe kweli kweli, jiungamanishe kweli kweli, jitie miguu yote, sio mguu wa hamsini hamsini. Unajua kuna watu wa hamsini hamsini, eh? Yaani kaka nje hapana, taka kipenga kikilia wapi anadumbukia huku au huku, yani yuko katikati. Usomeke uko wapi? Ni popo au ni nini? Ni mnyama au nini? Au ndege? Yaani ujulikane. Jamani, Bwana asifiwe. Jifunze kutoa shukrani unapofanyiwa jambo na Mungu. Jifunze kutoa nini? Shukrani. Jamani, Mungu hawezi kushuka tu akaja pa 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 pa. Mungu hutumia watu, hutumia vitu, hutumia chochote kile. Kwa hiyo usijione kama wewe ndiye umefanikisha kwa sababu yako wewe. Jifunze kutoa shukrani. Mungu anapokufanyia jambo liwe la aina yeyote, ukatambua huyu ni Mungu, si kwa mkono wangu, si kwa nguvu zangu. Jifunze kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, ujumbe wangu kwa wanandoa na washirika wote, heshimuni ndoa za watu. Mwambie jirani yako, heshimu ndoa za watu. Jamani, heshimu ndoa za watu. Mimi katika jambo ambalo huwaga naliogopa sana kwenye utumishi kwa habari ya ndoa za watu. Wanandoa. Mungu akikupa kwa shauri wanandoa wamekorofishana, waheshimu, alafu washauri kwa adabu